Okay, tunaendelea mbele. Umetoka kumwona Dr. Eli ambaye amekueleza kabisa haya masomo yanapokuwa yanakwenda YouTube, hata hili la Bela ambalo linaingia sasa hivi, ngoja nikwambie, usichukulie haya masomo kama ni sehemu ya kupika pa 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 afu napita. Rudia rudia ili ujifunze zaidi. Hata sisi ambao unaona tunatangaza hapa, inafika saa tunakaa tena tunapitia na kuangalia kile ambacho tumezungumza na kile ambacho mtumishi wa Mungu amefundisha. Isiwe ni mazoea tu ya kwa I see nimetoka kuangalia YouTube sasa hivi. I see kali sana. Kali sana umefanyia kazi. Yaani sio kali sana. Sehemu ya ngapi? Ya 9. Yaani Haya, karibu sana Pastor Bella, tuko sehemu ya 5.
Asante Jimmy, tunaendelea na sehemu ya tano.
Ndio.
Wiki iliyopita tulizungumzia hasa madhabahu za Kikristo na tukazungumza zaidi namna ya kuweza kuzipambanua, kwa sababu tukasema si kila mtu anayeweka msalaba anamaanisha anamtumikia huyu Yesu ambaye tunamfahamu, na kwa jinsi hali ilivyo tukatoa namna ambavyo unaweza ukaangalia na ukajua kwamba pamoja na kwamba hapa kuna msalaba, lakini hii ambayo unaiona hii sio ile ambayo natakiwa kuifuata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulizungumzia sana namna ya kuweza kupambanua roho, na kumbuka somo letu linazungumzia kwamba namna madhabahu inavyoweza kusababisha baraka au laana kwenye maisha yako. Kwa tulianza tukazungumzia madhabahu ni nini, tukaja tukazungumzia madhabahu za Kikristo, lakini leo nataka nizungumzie aina nyingine ya madhabahu ambapo ni kama tutaanza intro, alafu wiki ijayo tutaendelea zaidi.
Sawa. Sawa.
Na kama unakumbuka siku ya kwanza tunaanza kwenye hii series nilisema kwamba this time tutakuwa tofauti kidogo. Tutakuwa tunazungumzia madhabahu, tunataka tusikie ushahidi kabisa.
Yes, very important Bella.
Kwa mfano kama labda Wanyakyusa, kwa madhabahu waga zinakuaje kwa Wanyakyusa. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unayesikiliza utanielewa vizuri sana na utajua kwamba hichi vitu tunavyoviongelea sio theory, sio vitu ambavyo unasikia. Lakini pia hata wao wanaweza wakaelezea pia tutakaowafanyia hizo interview madhara ya hizo madhabahu zikoje. Kwa hiyo leo tutaanza kuziongelea sasa madhabahu za familia ama madhabahu za ukoo, namna ambazo au ukoo.
Familia ama ukoo.
Wakati tunaanza nilieleza maana madhabahu ni nini. Nikasema madhabahu ni sehemu ambayo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili. Ni sehemu ambayo mtu anakutana na Mungu. Sasa hiyo Mungu inaweza ikawa herufi kubwa, M ya herufi kubwa, yani Mungu aliye hai, au inawezekana ikawa ni M ya ndogo ikimaanisha miungu.
Miungu.
Sawa eh? Kwa hiyo ni sehemu yoyote ambayo kuna altar au sehemu yoyote ambayo inawekwa madhabahu, kuwa na uhakika kwamba ni sehemu ambayo ulimwengu wa roho unaenda kukutana na ulimwengu wa mwili. Sasa tunapozungumzia madhabahu za ukoo, hatuzungumzii madhabahu kama ile ya kanisani. Kumbuka madhabahu, unajua tukizungumza madhabahu kuna watu wana picha kichwani.
Picha inawajia kabisa.
Unajua ile picha ya kanisani kwao.
Pale.
Lakini kumbuka madhabahu ni sehemu. Kwa hiyo inawezekana kusiwe hata na kiti, lakini ni sehemu ambapo ulimwengu wa roho unakutana na ulimwengu wa mwili.
Unakutana na ulimwengu wa mwili.
Sasa katika madhabahu za ukoo zinatengenezwa tofauti tofauti. Kuna madhabahu ambazo wamezitengeneza kwenye shamba migomba, kuna madhabahu ambazo wamezitengeneza kwenye makaburi, kuna madhabahu ambazo wamezitengeneza kwenye miti mikubwa, kuna madhabahu ambazo wamezitengeneza nyumbani. Nakumbuka nilikuwa naongea na mzee mmoja alikuja ofisini niombe naye Bukoba. Si unajua tu Bukoba. Kwa hiyo sasa alikuwa ameweka sehemu madhabahu ya kwao, ilikuwa imekaa hilo eneo ni kama sehemu ya shamba, lakini yeye alivyokuja huku Dar es Salaam Mungu akamfanikisha sana. Kwa akataka kumjengea mama yake nyumba kubwa mno. Kwa alichokifanya, ile center sehemu ya madhabahu itakiwa kubadilishwa. Yaani madhabahu ilipowekwa ndio inatakiwa kuwa hapo hapo. Kwa akajenga bonge la nyumba, alafu ile madhabahu ikajengewa chumba.
Pale.
Kwa ni ndani ya nyumba, bonge la nyumba, lakini kuna chumba maalum ambacho hicho chumba ndo madhabahu. Kwa
Kwa jumba likubwa unaliona nje, ndani kuna kajimadhabahu fulani hakajavunjwa.
ndani kuna madhabahu ambacho ni chumba. Kwa hiyo hicho chumba huko yaani huko kwingine kote kuna tile na nini na kila kitu, lakini kwenye hako kachumba inabaki ile sehemu ya ile madhabahu.
Kwa hiyo sakafu haipo.
Kwa hiyo utaona namna ambavyo wanaivalue Namna ambavyo wanaiheshimu hizo madhabahu zao.
Heshimu madhabahu zao.
Lakini kiuhalisia hizo madhabahu, na wengi wanavyokuwa wanaotengeneza zile madhabahu, yani kwa sababu kwenye madhabahu tunasema kuna kuhani wa madhabahu. Lazima kuwe kuna kuhani wa madhabahu. Yule kuhani wa madhabahu huwa anaelewa sana maana ile madhabahu, ila wafuasi wa madhabahu waga mara nyingi hawajui kweli ya ile madhabahu. Kwa hiyo kinachotengenezwa kwamba kwenye hii madhabahu tunao waabudu au tunaozungumza nao ni mababu zetu. Unajua Jimmy, ukiambiwa ni babu yako uogopi, kwa sababu si ni ndugu yako.
Tena si kwa sababu ni ndugu yako, afu naambiwa ni babu yupo.
Alikufa tu lakini ni ndugu yako. Kwa hiyo inatengenezwa picha kwamba hawa ambao tunaenda kuongea nao pale, tunapoenda kutoa hela, yule sio shetani.
Mm. Mm.
Babu anapokea.
Wale ni kina mababu ndio wanaokulinda wewe Jimmy.
Ah.
Yaani wao ndio wamekufungulia mlango ukawa hapa Clouds. Kwa hiyo sasa ole wako wasahau kina babu, wakikasirika mtagombana na Sasali hapa, mambo yatakuwa
Bila kanimaliza kabisa.
Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya labda kila mwaka hakikisha unarudi kwa ajili ya kuongea na mababu na kuweka sadaka pale ili waendelee kukulinda.
Wengine tunasema wanamwaga kama maziwa sijui nini.
Sasa ukweli au uhalisia ni kitu gani kinachofanyika kwenye ile madhabahu?
Mm.
Mtu akifa ameshakufa, hakuna babu anaishi. Umeelewa Jimmy?
Mhm.
Babu yako alipokufa au bibi yako alipokufa alishakufa.
Mm.
Umeona?
Mm.
Wale ambao wanajiita mababu au wale wanaosemekana ni bibi zako, yale ni mapepo, ni nguvu za giza kabisa.
Mm. Sasa huwa wana neutralize pastor kwa wanasemaga mizimu.
Sasa ndio hicho nachozungumzia mpenzi mtazamaji, mzimu sio babu yako. Nataka mtu asikie kabisa kwamba mzimu sio babu yako.
Hivi mzimu kwa Kiingereza ni nini?
Wanaziita ancestor spirit.
Jina zuri.
Wasije wakachukua Bongo Flava, maana Bongo Flava wanajipaga majina ya ajabu ajabu.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, ancestor spirit.
Hebu rudia tena Bella, nianzaje? Mm.
Sawa eh?
Uh-huh.
Mzimu sio babu yako. Mzimu sio bibi yako. Wala mzimu sio mjomba wako aliyokufa. Hawa watu walishakufa. Ila kuna kuwaga na nguvu za giza ambazo huwa zinahamia kusimamia ukoo.
Mm.
Na kwa sababu wanachokitafuta ni kuabudiwa.
Mm.
Siku zote shetani anatafuta kuabudiwa, Mungu anatafuta kuabudiwa.
Mm. Mm.
Sasa kwa sababu shetani anatafuta kuabudiwa, anatafuta namna ambavyo ataheshimika.
Mm. Mm.
Kwa akitokea kwenye ndoto anakuja kama babu, anakuja kama bibi, anakuja kama baba aliyekufa.
Mm.
Wewe ukimuona unamuona kama baba, unamuona kama bibi, lakini kiukweli yule sio bibi wala sio baba.
Mm. Mm.
Kwa unapoenda kuabudu kwenye zile madhabahu, moja kwa moja haumwabudu Mungu aliye hai, unaiabudu ile miungu.
Miungu.
Na kumbuka siku zote Mungu ni Mungu mwenye wivu.
Mhm.
Mungu anapoona umeegamia kwenye hizo madhabahu, yeye hawezi kukubariki chochote. Kwa sababu Jimmy, kama kubaki kwako hapa Chomoza na kuwa kwako hapa Clouds, unaamini ni mababu zako, Mungu hataweza kuweka baraka zako, kwa sababu siku zote sifa na heshima na utukufu zitarudi kwa nani?
Kwa babu
Kwa babu. Kwa hiyo kila kitu kikifanyika tu, tukipata promotion tu, babu noma sana.
kanifanikisha.
Unakumbuka mwaka jana nilienda nikatoa mbuzi.
Mm.
Lakini in real sense kumbe sio babu. In real sense ni nguvu za giza ndio zinazofanya hivyo vitu.
Hapo hapo Bella, samahani nitakuuliza maswali mengi sana kwa madhabahu kwa sababu ya comment ninazozisomaga mimi napita. Yaani mimi huwa napita kote, roko napita huku. Kuna mtu anasema kuna madhabahu zingine, bahati mbaya kompyuta imezima, anasema kuna madhabahu zingine ambazo huwa zinawavisha pete. Zipo?
Zipo. Zipo huko tunaenda. Yaani huko tunaenda Wachaga ile kukata
Kinani cha mbuzi kile sikio.
sikio damu na mpaka mtoto, huko kote tutaingia. Tutaingia. Yaani hizo vitu vyote tutavielezea. Kwa leo ni kama tunaanza
Sawa. Tunaanza kidogo kidogo sana.
kidogo tu kuelezea mfumo jinsi ulivyo.
Mm. Mm.
Sasa madhabahu yoyote kuna vitu ambavyo waga inavihitaji. Kitu cha kwanza madhabahu ambacho inakihitaji ni acknowledgement. Madhabahu yoyote inayotengenezwa, aidha ni ya Mungu ama ni ya shetani, inapenda kutambulishwa au kutambulika
Mm. Mm.
Itambulike na wanafamilia.
na wanafamilia wale wafuasi wa madhabahu.
Yaani madhabahu yoyote inapenda kutambulika au kuheshimiwa.
Mhm.
Yaani hiyo ni sifa mojawapo.
Mhm.
Wafuasi wale wa lazima wa acknowledge ile madhabahu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sifa ya pili, hiyo madhabahu ni lazima itoe sadaka. Yaani madhabahu yote waga ina demand sadaka.
Mhm. Mm.
Lakini madhabahu, kitu sifa ya tatu kwenye madhabahu, ukiipa acknowledgement, ukiipa sadaka, kitu cha tatu ita return, itarudisha, itatoa, itajibu
Mm. Mm.
Majibu.
majibu ya kile ambacho umekipeleka. Kwa hiyo ukiheshimu madhabahu, ukaitolea sadaka madhabahu, ile madhabahu itarespond.
Mm. Itarudisha.
Itarudisha. Ndio maana tunapoenda kanisani tunamsifu Mungu, tunamuacknowledge, tunatoa sadaka.
Mhm. Mhm.
Baada ya kutoa sadaka tunapeleka mahitaji yetu kwake, alafu tunaamini tumepokea.
Mhm. Kwake tunapokea.
Ndio madhabahu kwetu kanisani ndivyo ilivyo.
Mhm.
Lakini pia hata kwenye madhabahu za kimila ndivyo inavyokuwa.
Mhm.
Lazima we acknowledge. Ndio maana wakifika wanasema babu tumekuja.
Mhm. Ndio misemo babu tumekuja.
Yeah, babu tumekuja. Yaani kuna sehemu zingine usipotoa taarifa kwamba umeingia wanakuonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa acknowledgement kwa madhabahu yoyote is very important.
Mm.
Lakini kitu cha pili utagundua hakuna madhabahu yoyote ya kimila au ya ukoo ambayo utaenda na isidemand sadaka.
Mhm.
Kwa hiyo itafika tu sehemu ile madhabahu itataka sadaka.
Mhm. Mm.
Sasa changamoto ni hii, kizazi hichi cha .com kiko Dar es Salaam, kiko chuo, umeelewa eh?
Mm.
Na wameshaona haya mambo ya mila, haya mambo ya mila hayana maana, lakini wazazi wao walishawasubmit kwenye zile madhabahu.
Kina biashara nini? Ana maana.
Kwa hiyo anakuja huku ana ignore vile vitu.
Ah. Ah.
Kwa hiyo kwa sababu hawa tena hawapati zile sadaka, hawapati ile acknowledgement, wanakuwa na hasira.
Mm, mm, mm.
Hivi inawezekana kwa mfano una mtoto kama hivyo, yeye huko huko hataki kujihusisha nayo mambo, afu mzazi anamtolea sadaka
Sasa ukishamtolea mtoto sadaka, manake umemuingiza mtoto.
Mm.
ili asipigwe.
Wanamtolea sadaka kwenye madhabahu ipi sasa unamaanisha?
Kwa mfano mimi hapa na mtoto, sisi tuna madhabahu yetu Tarime huko nyumbani.
Madhabahu Tarime huko.
Tunatoa, mtoto wangu yuko chuo, hataki kujihusisha na mambo, yuko mjini. Sasa mimi najua wakikasirika mababu wanaweza wakampiga huyu, anaweza darasani akawa chizi.
Mm.
Kwa hiyo mimi kumwepusha namtolea sadaka.
Kule kule Tarime. Haina shida.
Okay.
Unapomtolea sadaka,
Na nasema hii sadaka namtolea mtoto wangu.
unapomtolea sadaka, huyu mtoto sasa hivi apigwi, ila unazidi kumuingiza kwenye mizizi ya ile mizimu.
Kwenye mizizi.
Kwa na shetani ni mjanja sana. Yaani shetani ni mtu wa subira. Hana papara.
Hapana.
Anaweza kakusubiri miaka 10, miaka 15.
Yuko na wewe tu.
Yuko anasubiria. Kwa hiyo unaweza ukamtolea sadaka, ukamtolea sadaka, lakini the more unavyotoa zile sadaka ndivyo unazidi kumuingiza na kumweka kwenye kivifungo zaidi kwenye ile madhabahu.
Mm.
Kwa hiyo hata mtoto siku akaamua kumfuata Mungu kwa kiwango kile cha sadaka ambacho umekuwa ukikitoa, itamgharimu sana huyu mtoto.
Mm.
Atasumbuliwa sana na nguvu za giza. Atahitaji serious deliverance mpaka huyu mtoto awe ametoka free kwenye zile changamoto.
Awe free.
Sasa kwa sababu hao kizazi cha sasa hivi kinaanza kuignore, hakitaki kwenda, mimi sirudi nyumbani kwa sababu nikirudi wananilazimisha nichinje ng'ombe, kwa siendi.
Mm. Hakitaki hizo mambo ya mila, sio unakuta wataki.
Lakini wanafika labda Disemba, kila mtu anatakiwa kupeleka sadaka kule. Sasa mimi kuenda kule siendi, lakini ngoja nitoe tu hela. So nataka ng'ombe, kwa mimi 100,000 yangu hiyo hapo.
Niwape.
Mimi sitoi sadaka, ila 100,000 mtajua nyinyi wenyewe mtakavyoifanyia. Ukifikiri kwamba umeescape, umeona?
Ah. Ah.
Kumbe ile ikifikishwa kwa kuhani wa familia,
Kwa familia anaandika jina lako,
Mm.
anachukua majina listi nzima, alafu anawapelekea washikaji, hizi ni sadaka kutoka kwa Jimmy Temu.
Ah. Mm-mm. Mm-mm.
Na kama ilivyo kawaida yetu, madhabahu ikiwekwa, madhabahu inabidi ifanyaje?
Ijibu.
Ijibu. Kwa mlindeni kwa
mlindeni jamani, pale Chomoza kuna mtu mmoja mfupi mweusi anapenda kuonekana yeye peke yake.
Kwa hiyo kinachofanyika, zile nguvu ambazo wewe though haujaenda kule, lakini kwa sababu ya sadaka yako zile nguvu zinaanza kukufuatilia na zinaanza kukulinda kama ambavyo wamesema, zinaanza kukumonita.
Hatari sana hizi. Mhm.
Lakini iwe isiwe, hautakiwi kuja kuachana nazo. Nataka nikupe mfano mmoja wa kibibilia kwenye kitabu cha Isaya.
Sawa.
Sasa leo unasoma wewe.
Ninasoma mimi au kwa sababu una Biblia?
Unasoma wewe.
Kwa sababu na tunataka tuangalie
Soma wewe. Biblia mimi ninayo, sio kama sina. Ila Biblia si lazima uifungue na internet,
kama Mungu aliye hai huwaga anapata shida, anaona wivu watu wasipo acknowledge. Sawa eh? Ni nini kinatokea kwa hawa wengine? Nisomee Isaya mlango wa kwanza mstari wa 3
Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza?
kwa Kiswahili.
Kwa Kiswahili tafadhali usichochoshe asubuhi.
Ng'ombe amjua bwana wake na punda ajua kibanda cha bwana wake, bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri.
Umeona hiyo Isaya
Isaya ngapi hiyo?
1:3.
1 mstari wa 3.
Ngoja moja mstari, ng'ombe amjua bwana wake. Okay, sawa.
Umeona eh? Kwamba Mungu anasikitika, anasema hawa Waisraeli hawa wana shida. Yaani ng'ombe anamjua bwana wake, punda anajua kibanda chake. Maanake Mungu anataka acknowledgement, anataka atambuliwe anayemchunga.
Anaposema Bwana anamaanisha yule mtu anayemchunga. Okay?
Yaani Mungu anasikitika, anasema inakuwaje mimi Mungu hawa watu hawanitambui mimi, umeona, hawaniongelei mimi.
Kama ng'ombe.
Wati ng'ombe mwenyewe anamjua bwana wake, punda anajua kibanda chake, lakini hawa jamaa wafikirii.
Anamjua bwana wake. Anamjua kibanda chake.
Umeona eh? Sasa huyu ni Mungu aliye hai, ana wivu na watu wake. Kwa hiyo pia hata hii miungu mingine huwa ina wivu na watu wao. Sasa huwa ina wivu na watu wao. Sasa inakuwaje sisi tumekabidhiwa hawa watu kwenye madhabahu na wenyewe waliko huko hawataki kabisa kutuongelea, hawataki kabisa kuleta sadaka.
The same.
Kwa hiyo wanaanza kuwa na hasira juu ya wale watu.
Juu ya wale watu.
Hapo ndo mambo yanapoanzaga kuharibika,
Hoyo.
kwa sababu watataka kukuonyesha how powerful they are.
Mwe?
Na unajua ubaya ni nini Jimmy? Mimi naombaga watu, usidharau shetani kama huna Mungu,
Usidharau.
wala usimdharau mchawi kama huna Mungu.
Mungu.
Usije hata siku moja akasema uchawi ni uongo. Unajua kuna watu wanajipa moyo wanasema uchawi ukiuamini ndo unakuzuru. We, uchawi hata usipouamini, uchawi kama uchawi una nguvu, lakini Mungu ana nguvu zaidi ya uchawi. Kwa wewe kuwa salama ni kuwa na nguvu za nani?
Za Mungu.
Za Mungu. Sasa kama wewe huna Mungu, alafu mtu mwingine hana Mungu lakini anaenda kwa waganga, kwa at least anajizindika zindika. Sasa unakuta kuna mtu mwingine hana
Mimi ananikelaga huyu. Yaani kimwambiaga huyu unakuta tunamwongelea mtu fulani sasa, lakini mshirikina huyu ananikelaga, anasema afadhali anajua anajikinga kinga huko kidogo. Wewe uliokoka una nini?
umeona? Ukiwa kuna watu ambao hawana zindiko na hana Mungu, alafu anadharau.
Eh?
Yaani huyu mtu yupo tu hana zindiko,
Hana zindiko.
Afu anadharau sehemu zote mbili sasa.
Hapo hana Mungu.
hana Mungu, alafu anadharau, anamdharau mchawi. Alafu huyu mtu anayemdharau mchawi ndio tunaenda huko, anamdharau mchawi, alafu bado anamsema vibaya mchungaji wake.
Anamdharau hadi mchungaji sasa.
Aya.
Kwa hiyo hana kinga yoyote, yaani hana hawezi
Yaani huyu ni debe leo wanasemaga debe tupu liko hivi.
Mimi zamani Bela, kabla sijaokoka au sijamjua Mungu vizuri, nikiambia nyumba ya mganga naenda kumwamkia. Naambia shikamoo mganga.
Utaki shida.
Utaki shida. Utaki shida.
Ni kweli, kwa sababu hawa jamaa hata hiyo mizimu tunayoiongelea au hizi nguvu za giza za kutoka kwenye madhabahu ya familia zina nguvu. Jimmy, mimi siongei theory, naongea kitu. Mimi kila siku nakutana ofisini na watu namna hiyo. Kuna watu wanapata miscarriage, sawa eh? Na unakuta mtoto kabisa katoka sababu wao. Kuna watu wanafukuzwa kazi, kuna watu wanafilisika kabisa kabisa. Mtu alikuwa na nyumba anauza kila kitu, kila kitu, alafu kuja kutoa sosi wao wanamwambia si alijifanya mjanja,
Kitu. Ah.
alifanya mjanja. Kwa hiyo sio kwamba hawana nguvu, wana nguvu, ila nguvu zao hazishindi nguvu za Mungu. Sasa mafamilia au ukoo unaweza ukawa na madhabahu na wewe usijue. Umeelewa Jimmy? Sisi tumezaliwa huko mijini. Umeona eh? Wazazi huko ukoo wanaweza wakawa wana madhabahu, na hizo madhabahu wameshazitamkia neno. Na siku zote madhabahu ikitamkiwa neno juu ya ile madhabahu, ile madhabahu inafuatilia lile neno. Ndio maana kila wakati Mungu alipokuwa akizungumza na watumishi wake, kama akizungumza na Abrahamu, akizungumza na Nuhu, kitu Mungu wale watumishi walichokuwa wanafanya, wanaweka madhabahu.
Yaani Mungu akishazungumza nao juu ya kitu chochote, wanatengeneza nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Kwa nini? Wanajua yale maneno yanakaa kwenye ile madhabahu, na ile madhabahu itafuatilia hayo maneno mpaka yatokee.
Madhabahu.
Ngoja tuangalie mfano kitabu cha Mwanzo.
Twende kwa haraka kidogo.
Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 18 mpaka 21.
20 ngapi?
Mwanzo mlango wa 8 mstari wa 18 mpaka 21.
Basi Nuhu akatoka yeye na wanawe na mkewe na wake za wanawe pamoja naye. Kila mnyama na kila kitambaacho na kila ndege, kila kinachokwenda juu ya nchi kwa kabila zao, wakatoka katika safina. Mstari wa 20, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sita ilaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Wala sitapiga tena baada ya hayo, ila kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Nuhu anatoka kwenye safina, anatengeneza madhabahu, anatoa sadaka. Alafu Biblia inasema Mungu anasikia harufu. Alafu Mungu anaapa kwamba hataharibu tena nchi, sio familia.
Afu Mungu anaapa.
Yaani madhabahu ya Nuhu inaleta majibu kwenye nchi. Umeona? Kwa hiyo na yale maneno yaliyotamkwa yanashikiliwa na ile madhabahu. Kwa hiyo siku zote unaweza ukawa haupo, lakini familia yako au ukoo wako, wale makuhani wa ule ukoo wakatamka maneno juu ya zile madhabahu kwamba yoyote ili afanikiwe lazima alete sadaka kwenye hii madhabahu. Ndio maana watoto wanapozaliwa, ili kutokuwa kwa wasiwe disconnected, kuna vitu vinakuwa demanded. Wanasema hakikisha tunataka nywele za kwanza, kitovu. Kwa nini? Vinachukuliwa vile vitu vinaenda kuwekwa kwenye ile madhabahu.
Jesus.
Though uko Marekani, lakini wewe kitovu chako kiko Moshi. Ndio maana watu wa namna hii kila kukicha wanaota ndoto wako vijijini kwao.
Oyo.
Yaani unakuta mtu yuko Russia
Anasoma huko, anafanya kazi huko.
lakini haipiti wiki, haipiti mwezi, anaota yuko Kibororoni.
Anajiuliza inakuwaje?
Kwa nini? Kwa sababu kule ndo uko wewe. Yaani kitovu chako kimewekwa uko kwenye ile madhabahu. Na angalia watu wote wanaopata changamoto za kuota ndoto namna hii, angalia mfumo wao wa maisha. Utaona kuna a lot of stagnation. Kuna kukwama kwa hali ya juu. Kuna sehemu wana struggle isiyokuwa kawaida. Kwa nini? Kwa sababu kuna namna madhabahu za kwao bado zinawashikilia. Kuna maneno yametamkwa kwenye madhabahu, kuna vitu hawajafanya kuhusiana na zile madhabahu, bado zinawashikilia. Najua swali linakuja, tunafanyaje?
Yes, hiyo ndio question inakuja hapo. Na hata mtazamaji anauliza, sasa pastor ametufundisha tunafanyaje? Vumilia.
Tunafanyaje? Vumilia, bado taratibu.
Na hii tuko hivyo strategic tutakwambia ili uendelee kujifunza.
Nafanyaje? Wewe vumilia, kwa sababu ndo kwanza tunaanza. Tutaanza kuchambua madhabahu ya kabila moja mpaka nyingine na maana ya vile vitu ambavyo vinafanyika. Kuna watu mkienda kijijini, bibi anakuja kutemea mate tu tu wakati unaondoka. What does that mean? Ukielewa maana yake, bibi akija hata kutema mate lazima utoke nduki.
Sasa mtumishi, kuna watu ambao wameokoka lakini bado wanaamini katika, sio miungu, katika hizi taratibu za
Miungu.
Mila na desturi.
mila na desturi. Wameokoka kabisa au wanamjua Mungu kabisa, lakini kila wiki, kila mwisho wa mwaka na wao wanaenda. Watakaa pamoja, watachinja mbuzi, damu itamwagwa au maziwa watamwaga, watasema hili kaburi la babu na nini, na wanamjua Mungu.
Mbuzi.
Watu wa namna hii madhara yake ni nini? Na wengine wanasema sio dhambi. Mila na desturi sio dhambi kwao. Wanazifuatisha mila na wanamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Tena nakwambia G, hakuna kitu hatari kama wewe ambao ukiokoka umejitenga na nguvu za giza. Umeelewa? Umejitenga kwenye ufalme wa giza. Manake kama umejitenga kwenye ufalme wa giza ni kama umeasi. Yaani kama Jimmy ulikuwa mwanajeshi wa Tanzania, sawa eh? Alafu ukaasi Tanzania ukakimbilia labda Kenya. Alafu siku moja eti Kuna sherehe Tanzania na wewe ukaja Tanzania ukategemea utaondoka ukiwa wakati wewe ni mwa.
Mm. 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 Ukiwa what?
Sasa ndio kitu ambacho kinatokea. Mtu ambaye umeokoka, you need to be very careful, kwa sababu kuokoka kwako tu kumeshatangaza uhasama na ugomvi na ule upande mwingine.
Mm. Mm.
Unapoenda kule, you need to be very careful.
Mm.
Kuchinja na kula is not a problem, ila kuchinja kuna maanisha nini?
Mm.
Yani unajua, kwa sababu kuchinja, ukienda kwa kijijini, kuna watu wanaenda mwezi wa 12 wanachinja, wanakula, wananunua soda, wanakunywa na hawajaviconnect na ulimwengu wa roho. Lakini kuna watu wanachinja na lakini wanashangaa wakati wa kuchinja wanataka yule mnyama akachinjiwe kwenye kaburi.
Mm. Yes. Yes.
Umeona, ili ile damu imwagikie kwenye nini?
Inaelekea kwenye kaburi.
Kwa nini mwekee kwenye kaburi? Kwa nini msimchinje tu sehemu ya kawaida?
Eh.
Kwa nini mniambie kwamba haya maziwa natakiwa kwenda kuyamwaga kaburini? Kwa nini yamwage kaburini wakati maziwa natakiwa kunywa tumboni? Sasa ukishakuwa mtu umeokoka, alafu ukaingia kule ukafanya hivyo vitu, ndugu yangu, utakapotoka yani utakuwa umebeba mavitu yasiyokuwa kawaida na yanakuwa na uhalali, kwa sababu lile ni tambiko, na sisi tuliookoka hatutakiwi kufanya matambiko.
Madude. Bella, asante sana. Naomba uzitaje social media, lakini kama kuna ibada, kama kuna vitu vingine, ili mtu ambaye anafuatilia mkoani hapa au anataka kutufuatilia online aweze kufahamu.
Yes. Yeah, kwa mpenzi mtazamaji, ndio kwanza tumeanza safari yetu ya hizi madhabahu za mila na ukoo, ila kwa kuzifuatilia zaidi utaenda YouTube, utaandika Reality of Christ Ministry, kama jina gumu utaandika Sunbella Kyando, itakuja pale page na picha yangu, utasubscribe, utapata ibada live, lakini haya mafundisho pia utayapata.
Mm. Mm.
Lakini pia unaweza kaenda hivyo hivyo kwenye social, kwenye Facebook na ukaenda kwenye Instagram. Lakini pia kwenye Instagram kuna private page yangu, utaandika Minister Sunbella, alafu utanifollow pale, alafu utakuta mafundisho mengine pale.
Mm-hmm. Aha. Safi. Nimeambiwa hapa kuna live, kwa hiyo sisi inabidi tuhage kabisa. Nakushukuru sana Godfrey Benjamin aka G maarufu.
Yes, yes.
Asante sana Pastor Sunbella, na niombe radhi, muda ulikuwa utoshi. Kuna watu ambao wapige picha self. Niombe radhi sana, tuliahidi kuzionyesha lakini tumeshindwa kwa sababu ya muda umekuwa mchache, na hata kwa wale ambao wametujibu kupitia kwenye Facebook, tumeshindwa kusoma message zenu, mtuwie radhi. Lakini tukiomba Mungu akijalia, basi wiki ijayo hapa tutakuja kuendelea na Chomoza Clouds TV. Kutakia Jumapili njema.